Yes, exclusive interview na Suma Mnazaleti, moja kati ya event kubwa sana ambayo ameiandaa hapa Tip Top. Mimi nimekuja kumtembelea kwa sababu nimeambiwa kuna kazi nyingi ambazo anakuja kuziachia hapa leo hii, na of course ni project yake mpya. Amewalika watu mbalimbali, mastaa wamefika hapa kwa ajili ya kumsapoti. Mimi pia niko hapa Seven Media, tuko hapa kwa ajili ya kushow love, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kumuonesha kwamba Suma ana heshima yake kwenye Bongo Flava. Sio mchezo, unajua eh. Nikikwambia hivyo unanielewa, nikimtaja Suma Mnazaleti lazima utakuwa unaelewa nini ambacho anakifanya. Mimi naitwa Chance TZA Mr. OG, Suma Mnazaleti huyu hapa. Niaje baba?
Eh bana, amani ya Bwana iko na mimi.
Tuko vizuri?
Mungu ni mwema kaka, amani kabisa.
Zuka. Bwana unanyonga sana ujue Suma, tangia mimi nakujua mpaka leo ni mtu wa kuvaa sana Suma.
Msafi and fresh all day. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, najipenda kwa hiyo ndo maana kila siku nakuwa msafi. Unajua ukijipenda vitu haviwi vigumu, japokuwa usafi nao pia unahitaji fedha kidogo kwa sababu vitu vinauzwa hivi havipatikani kirahisi. So namshukuru Mungu kwa hilo, yeah.
Hivi Suma Mnazaleti, ule ukimya wako kipindi kile ulikuwa mgodini unachimba, baadaye ukazipata zile dhahabu ulizokuwa unazitaka, sasa hivi umerudi sasa kwenye gemu, unawakomesha sana.
Amna, wakati nimepumzika ile 6 years, kuna miaka nilikaa South Africa, kuna miaka nirudi Tanzania pia nikapigika. Unajua changamoto ni nyingi, nilipigika pia, lakini kwa sababu ni sehemu ya mapito, yalipita yale. Right now tuko tena kwenye industry. Right now tunaweza kuwaonesha watu tuna nguvu kiasi gani. Tunaandaa event kubwa kama hizi, unaona umati ndani nje, utawaonesha Watanzania, watajua msanii mkubwa na mdogo. Kumbuka hapa ni Dar es Salaam mjini ujue, so zile show za chakatuchaka hapa da ujue, tena Manzese, ndugu yangu Manzese mjini, kupiga nyomi kama hivi kuwajaza watu sio kazi rahisi.
Dar es Salaam. Yeah, noma. Sio mchezo.
Yeah.
Hongera sana.
Asante kaka.
Tunaachia project mpya leo, si ndio eh? Na mimi najua kuna watu wamekuja kusupport wengi sana, labda una lipi la kuambia mashabiki zako?
Kwanza nilikuwa nimejipa muda. Unajua mimi kwenye maisha yangu naamini sana kwenye subra. Subra, uvumilivu. Naamini kila jambo linaenda na wakati wake. Mimi ni muumini mzuri wa subra. Kwa hiyo niliamini nimepumzika miaka 6, nitakavyorudi mwaka huu kwenye game kuanzia Januari ile, niliamini itanichukua muda. Haiwezi kuwa ghafla tu. Suma umekaa miaka 6, Diamond ana video 40, Harmonize ana video zaidi ya 40, Rayvanny, Marioo, sijui Jay Melody, wakina Darasa, wakina nani, watu wamefanya kazi kubwa. Wewe haujakuwepo alafu ghafla tu uje uwapite, haiwezekani. Unahitaji subra, unahitaji kumaintain, unahitaji kufanya kazi bora. Baada ya muda utafika pale ambako unatakiwa kufika. Kwa hiyo tunasogea day after day. That's why nimeamua kuwaonesha watu kabla mwaka haujaisha kwamba who am I? Naweza kukusanya kijiji cha Watanzania wakaja kusikiliza project yangu mpya. So naamini tunakoelekea ni kuzuri. Baada ya ngoma mbili tatu najua kimenuka mjini. Amini ninachokwambia kinanuka. Haki ya Mungu.
Acha basi.
Wallahi wa billahi, baada ya ngoma mbili tatu kinanuka. Yeah.
Suma unawatisha ujue.
Simtishi mtu, vitu vyangu wanaenda na viona. Vitu vyangu huwa vinaenda najua. Yani wanaona na najua kwa sababu namshukuru Mungu. Ujue mtu mwenye uvumilivu kwenye maisha anakuwa anapanga vitu vyake kwa hatua. Ogopa mtu ambaye ana uwezo wa kupokea kebehi na dharau. Mimi ninaweza nikatukanwa na mtu nikadharauliwa na nisijibu, nikacheka, lakini nikaendelea kufocus na mambo yangu. Muogope mtu wa hivyo kaka, muogope mtu wa hivyo. Ndo mimi, yani mimi mipango yangu mizito, mdomo peke yake hautoshi kunikwamisha. Hivyo kaka, amani ya Bwana iko na mimi.
Suma Mnazaleti. Bwana Suma, ili nilisema pia nitakuuliza kwa sababu wewe umefanya mziki muda mrefu sana, labda tutambulishe hii project kwa watu ambao hawatopata nafasi kufika hapa Tip Top Pub and Lounge. Tuambie sasa project inaitwaje, wataipata wapi, nini ambacho pia kitafata hapa. Hawakusikii, lakini zungumza nao muda huu watakusikia pia.
Wanangu wakina Jeshi one time, wanangu wakina Sengulo, kina Masare walitaka ngoma itoke kesho, nikamwambia no, acha watu waliokuja Tip Top kwanza, waliolipa hela zao, waliokuja kuniona na kuheshimu kwanza wasikilize mziki wao, warudi nao nyumbani, usiende mtaani umziki. Sijui unanielewa? Lengo mziki utatoka Jumatano tarehe 11. Waache kwanza hawa wa enjoy, lakini pia kesho 7 Media Mpate muda wa kuposti matukio yaliyotokea hapa kabla ya kuposti habari za nyimbo. Lazima tutoe taarifa alafu twende tupeleke mziki. Kwa hiyo mziki utatoka Jumatano, lakini ngoma ni Afro drill. Ni Afro drill nimefanya tena na Lody Music. Ameimba sana. Ameimba sana Lodi.
Umetema cheche sana.
Nadhani unaelewa drill. Originated mimi ni rapper. Kwa hiyo nimerudi kurap lakini kwenye midundo wanaotaka vijana ili wasinisingizie, oh mkubwa unashindwa kwenda na wakati, oh mkubwa unaimba kizamani. Nimewafuata humo humo.
Hiyo noma hiyo.
Ndio mashabiki wetu hao. Yeah.
Sawa, umesikiliza nyimbo ya Dulla Makabila ya tuzo labda?
Nimeisikiliza lakini sio sana, sijaimaliza hadi mwisho.
Bado hujaimaliza hadi mwisho sasa.
Nzuri. Nilikuwa nasikiliza huku nacheka nika cancel. Nikaona nimuache Dula Abdalla. Abdalla ni mdogo wangu, Abdalla ni mtu ambaye kiukweli namzungumzia kama mtu mwenye talent. Smart kwenye kichwa. Abdalla ana talent kubwa sana. Ana uwezo mkubwa wa kufikiria. Amini ninachokwambia.
Tuzo gani ambayo imekukosha pale kwenye zile tuzo zote ambazo umezisikiliza?
Tuzo ya uvumilivu. Tuzo ya uvumilivu ya Fahyvanny imenikosha kwa sababu ndugu yangu Rayvanny Mwaisa akiwa, nakumbuka akiwa amerudiana na familia yake, mara tukamuona kwenye ile lifestyle yuko Bagamoyo. Tukajiuliza huyu bwana akashamrudia mwenzake Faima. Hasa kwenye hii sijui life nini, mbona kaonekana kumbe bado anajiiba na mwanamke akuondoka. Kwa hiyo ndugu yangu Mwaisa msumbufu sana, anapiga sana iende irudi. Kwa hiyo Fahyvanny tuzo yake imenikosha kwa ajili ya matukio ya Rayvanny.
Mchezo. Noma sana.
Kabisa.
Bwana Dulla ameona hii. Dulla bwana, hongera sana kwa ngoma yako. Kuna mashabiki wamempongeza sana hilo na mimi pia nampongeza kwenye hilo.
Yeah, Dula mimi mwenyewe pia nampongeza. Ni ana uchizi wake. Uchizi wake Dula ni mdogo, watu wanashindwa kumuelewa. Dula pia ameimaster entertainment. Yaani Dula anajua social network uishije. Ndio maana Dula anaweza akaamka akakichafua, afu kesho akaamka akaomba samahani. Wakati mnamjadili mtamjadili tena. Lifestyle ya social network inataka hivyo. Mitandao inataka watu weu kama Dula. That's why Dula kwa kuiteka mitandao kila akitoa ngoma ana trend.
Sio mchezo juu.
Kashawateka wa Tanzania.
Sawa, tuzungumzie swala la tuzo alafu mimi nikuache. Tuzo za muziki sasa hivi ni kama zimeleta kelele sana. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanatamani pia kunyenyua tuzo mojawapo. Sijajua kama umepeleka maombi kule, utaniambia pia hapa. Hebu nipe mtazamo wako kuelekea tuzo za mwaka huu za TMA.
Sijapeleka maombi kwa sababu sikuwa na hit song yoyote mwaka jana. So sikutaka kuapply wala kuomba hilo. Tuzo nimeona zina lawama, lakini always kwenye mashindano lazima kuwe na lawama. Mimi ni mwanga wa mambo ya tuzo. Mwaka 2012 13 ndo mwaka ambao Chukua Time ilishika chati Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, Malawi. Sijui unanielewa? Tanzania ilikuwa on top kwenye media almost zote. Mwaka ambao nilikuwa nastahili kuwa chipukizi bora, kolabo bora ya mwaka, Chukua Time na Ommy Dimpoz. Mwaka ambao nilikuwa nastahili kuwepo kwenye kategori nyingi na niliwekwa. Watangazaji walienda kule wakasuggest, nikawekwa. Wengi wao wa media mbalimbali wakaniambia tumekupendekeza, upo kwenye kipengele hichi na hichi na hichi na hichi. Ikatokea misunderstanding kati yangu mimi na mmoja ya wasimamizi wakubwa wa tuzo za mwaka 2012 13. Huwezi amini nilikatwa kwenye kategori zote, na kilichokuja kutokea producer bora chipukizi akawa Mesen Selekta kwa wimbo wangu wa Chukua Time, lakini msanii nimenyimwa tuzo na kwenye kategori wamenitoa, ila wimbo wangu ukawa bora wakampa producer wangu.
Ndio. Zito sana ujue hapo.
Ficha aibu. Kwa hiyo tunaishi hivyo. Tushaona ripoti imeiti ya Tundamani, kidato kimoja ya JI hit song, alafu tuzo akapewa Kigwema na Malo. Ichukue hiyo.
Tuondoke nayo hiyo, si ndio?
Ichukue hiyo. Tuzo ya nyimbo za asili ya Mpoto alipewa Mpoki. Tuzo ya nyimbo za asili ya Mpoto alipewa Mpoki.
Hiyo noma sana unajua.
Kaa humo.
Acha
Tuzo zina mambo mengi, kaa humo.
Sawa. Zungumza na mashabiki zako ambao wanakupenda, wanakufuatilia, lakini pia wanaisubiri project yako mpya ambayo inakuja.
Wakaribishe pia waje hapa TIP TOP Pub and Lounge.
Mashabiki kwanza nashukuru kwa uvumilivu, nashukuru kwa support yao. Hata wale hawanipendi watabidi wanipende kwa sababu ndo nimerudi kwenye game na nitakuwepo sana mpaka uzeeni. Hakuna kitu kinauma kama umpendi mtu afu yupo mpaka unazeeka. Lazima ikuchanganye.
Lazima ikuvuruge.
Kuna muda itabidi umpende. So mashabiki wanaonipenda waendelee kunipenda. Niko na gang yangu Jeshi One Time, niko na mwanangu Karim Sengulo, niko na mwanangu Masale. Gang yangu ni kubwa. Meneja yangu anaitwa Dula Maleft, unamjua Dula Maleft?
Dula Maleft namsikia
Asante, yupo huyo.
huyo.
Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa Baba Levo. B Levo Bar ni hatua kubwa kwenye maisha. Mtu ambaye alikuwa anaimba, mtu ambaye historia yake ukiisikiliza anakwambia amelala gesti, tena yuko na mzazi mwenzake Mama Ruby. Mtu ambaye anakwambia amepitia shida za kulala kwa washikaji Sinza. Ni ukweli, ile nyumba ya Sinza Palestina mimi nishawahi kwenda. Kama sikwenda mwenyewe nilienda na Linex alipokuwa anakaa Baba Levo Sinza Palestina, Sinza Palestina.
Sande Mjeda. Swaiba wake kabisa.
Kwa hiyo mimi napajua pale. So ni mfano wa kuigwa. Leo tuko kwenye media yake tunahojiwa. Leo anajenga gorofa kakaangu, Mungu amsimamie. Shout out kwa Baba Levo, hatua aliyopiga ni kubwa, hatuwezi kuificha. Mimi kwangu kumuona mwenzangu anafanikiwa, tena homeboy wa Kigoma mkoa mmoja, mimi najisikia faraja. Kakaangu umefanikiwa, Mungu akusimamie uendelee kufanikiwa. Dua.
7 Media, Home of Talent. Huyo ni Suma Mnazaleti. Mimi naitwa Chance TZM Mr. Ozi. Asante kwa muda wako. Bye bye.